Asanteni sana.
Asante Bwana Prime Minister. Jana tukiandaa hii mkutano, watu wengine walikuwa wanasema watu ya Busia ni wafujo ama na nini, lakini umeshuhudia mwenyewe ni watu ya amani, sivyo? Akirudi ajue ni watu ya amani. Na wandugu zangu ambao tumejiunga pamoja, kiongozwa na Bwana Otuoma, ndugu yangu mkubwa, eh? Bwana Muse Olo, Jako Olo, Joko Olo pia huko hapa, eh? Iko wengi, Michael Olo na kina mama ambao wanataka nini yote, tunasema we are going to work together as a team. Hakuna mtu asibaguliwe, kwa sababu kule juu mimi niambianga nyinyi, Raila ni kama baba yangu. Tulianza kama nilikuwa mdogo kabisa, naelewa hata umbwa zake nyumbani zinanielewa. Mimi peke yangu naweza pita fence, eh? Nyinyi wengine mkijaribu mtaumwa, eh? Lakini kwa hivyo kama kuna wale watakosa, jukumu yangu ni kukimbia kule juu kusema tuweke huyu hapa, tuweke huyu hapa, sivyo? Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo nominations wakati huu na even in the future, we want them to be free and fair. That's the only way we can bring everybody on board. Kwa hivyo Bwana Prime Minister, nasema sisi watu ya Busia tumekosa vitu mingi kama nominations, vitu kama, but we are almost 90% ODM. Ukiona senators, nini, kasi yote inatoka mahali, unapata wabunge ni ODM wawili tu. Wakati hii tuangalie tena vizuri. Juzi tulikuwa tumekaa na Raila, nilikuwa nimeongea na president, tukapeleka majina chache kule State House, lakini yule wale tulipeleka huko wakaanza kuhangaika tena, mara wamekimbia takataka. Ndio juzi tukakosa kwa hii list tena, lakini tulikuwa tumezungumza vizuri kabisa na president na Raila, tukapeleka majina huko, lakini bado tunatarajia mazuri yatafanya nini, yatakuja. Kwa hivyo kwa maneno ya BBI, sisi kama jamii ya Busia County tuko nyuma yako, we are behind this document and we shall support it in all ways possible. So usiwe na wasiwasi ukiwa huko, lakini tungependa sasa tuwe na mkutano ya viongozi, sisi na we na president, tuone agenda ya watu ya Busia ni gani, which are our priorities, ndiposa watu wetu pia wa feel comfort kuwa kwa ndani ya serikali. Nafikiri kwa hayo maneno mengi nasema watu yangu Busia tuko pamoja, tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi na tuwe na amani. Let us maintain a peace in our county. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha baba ambaye ni Prime.